Aha, basi mishale na mikuki inatua moja kwa moja hadi plus 255 majirani wetu hapa, yani so wengine nazungumzia watu wa Bongo, watu wa Tanzania. Mpo jamani? Karibuni sana. I say kwanza kabisa wacha nianze na kupongeza na kusema jamani, shukran sana kwa wadaku wenzangu kutoka upande wa 255 ambao wamekuwa basi wakisupport hashtag Chaumbea na kusupport Chaumbea 254 hapa nchini. Manake jamani, mmenionyesha support ya nguvu tena sana, mkazidi hivyo kusupport na mkazidi pia kuhakikisha mmeweza kusubscribe na kuambia wenzenu pia wakaweze kusubscribe. Sasa nawaleteeni ubuyu jamani, nawaleteeni vitumbua. Sijui kama umeweza kusikia swala la Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana hapa Afrika pia na pia pale nchini Tanzania wa Bongo Flava, na ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Hey, hey, kumekucha I say, watu wamenuna, watu wamekereka. Mpendo mtazamaji, yani kumekuwa kuna sambaa pale kwenye mtandao kwamba watu wanasema mamake Diamond huwa basi anamchagulia yupi wa kutoka naye, yupi basi wa kujihusisha katika mahusiano naye, na pia yupi wa kumfanya mke. Hehe. I say, sijui kuna ukweli upi hapa, lakini mpendo mtazamaji, udaku ni kwamba msanii Diamond Platnumz ametoa ama ametolea ufafanuzi wa swala linaloongelewa sana mitandaoni kuwa mama yake mzazi kumpangia mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano na ni nani wa kuoa. I say, Diamond kanuna. Anasema jamani, mnamkosea mamake heshima. Hivyo ndivyo kuko. Basi akiwa pale kwenye interview ya BBC Swahili, mpendwa mtazamaji, aliweza kusema ama kufafanua, I say matamshi magumu ya Kiswahili eh? Yes, akaweza kufafanua swala hili ambalo limekuwa linaenezwa sana pale katika mitandao, na hivi ndivyo aliweza kusema. Kwanza wanamkosea sana mama yangu. Kwa umri wote huu mama yangu hawezi nipangia mtu wa kuoa. Hayo maisha yashapita zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu mimi hawezi kunipangia. Halo wadaku mpo, wambea wenzangu mpo, tutakoma. Yani udaku tutaacha. Mambo ya wenyewe jamani, pilipili tusioila I say. Mwisho wa siku itakuja kutuasha eh? Sijui inatuashia nini sasa hivi. Hivyo ndivyo Diamond jamani kasema tukome, na kasema kwamba watu wanamkosea heshima mama yake mzazi. Iwapo basi ulikuwa mmoja wa kuamini kuwa ni kweli kwamba Diamond anapangiwa wa kumuoa nani ama basi wa kujihusisha nani kimahusiano, basi nakupa taarifa kwamba amefafanua na kuja wazi na kusema kwamba hayo ni mambo yaliweza kupitwa na wakati. Halo mpo eh? Shikamoo kupangiwa eh? Alright, mpendwa mtazamaji, ni kwenye Chaumbea 254 mpendwa mtazamaji, na nimalizie tena pia kusema shukran sana pia wa wale wa 256 na 254. So unajua sisi majirani hapa, zidini manze kuwa mnatusupport, zidini kusubscribe, mwambie jirani akamwambie na jirani yake, mwambie kwamba kuna Mkenya jamani mdakuzi hapa hivi ambaye jamani hafanyi nini, hana uzembe, hana uvivu. Msije mkaenda mbali, tupataneni kwenye video nyingine. Niite ni Winnie Mandi, wanasema ni Chaumbea asilia. Yaani Chaumbea mwenyewe kienyeji yule. Alright.